Kwa fursa hii niseme tu kwamba kwa heshima kubwa mbelenu hapa ni diwani wa wadi ya Wara, jimbo la Wawi. Tupo katika mapambano haya ikiwa leo ni fainali ya Machomane Ng'ombe Cup, na fainali hii ilikuwa ni dhidi ya Bodaboda na Big Night, Machomane Big Night. Kwa hiyo kama diwani wa wadi ya Wara nilikuwa pamoja na mashindano haya kuanzia ufunguzi na hadi leo kwenye hatamu ya mashindano haya, na mshindi tumempata ambaye ni Big Night. Lakini pia kwamba wote kama diwani wa wadi ya Wara niwapongeze kwa kazi kubwa aliyofanya katika ushindani mkubwa. Mechi ilikuwa kali, timu zilikuwa zinapambana kwa hali ya juu, kila mmoja alikuwa anahitaji kuweza kutokea kuwa mshindi wa mechi hii ambayo ni Machomane Kombe Cup. Kwa hiyo nasema kwamba michezo ni jambo muhimu sana. Kama diwani nimefurahi.
Nichukue fursa hii kuwakabidhi zawadi yao ambayo kama ilivyoahidiwa na kamati ya maandalizi ya mchezo huu. Kwa hiyo ndugu captain, karibu sana.
Kwa majina naitwa Saidi Mbaraka Mkude, ni kapteni wa Big Night katika mashindano haya, wa timu ya Big Night katika mashindano haya ya Ng'ombe Cup yaliyofanyika katika kiwanja cha Ndugu Kiru. Leo tumefikia tamati ya mchezo wetu na alhamdulillah rabbil alamina kwa mchezo huu kwa kumaliza kwa kutoka sare ya 2-2 na kuelekea katika mkwaju wa mapenalty na kuweza kubahatika kushinda mchezo huu. Kwa kweli mchezo ulikuwa mgumu. Tulianza kushinda kwa kutangulia goli 2-0 tu, wakatumia nafasi pia na wao wakaweza kurudisha magoli. Mechi ilikuwa mzuri pia, tukasawazisha goli, tukaenda kwenye mikwaju ya penalty. Alhamdulillah rabbil alamin, tukaweza kufanikiwa kupita katika mchezo huu. Hamasa ni kubwa. Kwanza tumeona jinsi watu wengi walivyosapoti mashindano haya, mashabiki, viongozi tofauti tofauti. Pia tumeshirikisha hadi ZFF. Pia ni fursa nzuri kuona ni jinsi gani vipaji vinatumika katika mtaa wetu. Tunashukuru kwa hilo.
Kwanza nimshukuru Mungu katika mchezo wa leo. Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo wa fainali. Tumetoka katika michuano hiyo raundi ya kwanza mpaka hadi nusu fainali. Lakini sisi tuseme kwamba kwangu mimi matukio sio kwamba labda mabaya. Kwangu mimi nasema ni matukio ya sherehe, kwa sababu mimi nimeandaa michuano kwamba kuleta upinzani au chachu ya mpira. Labda niseme tu kwamba waandishi, mpira ni dakika 90 na matokeo ya mpira yanaweza kubadilika timu yote. Nadhani tumetangulia kufungwa na tumeweza kurejesha katika mchezo, na vile vile tumeenda kwenye penalty, na sisi kwenye penalty tunasema hakuna ufundi bali ni matokeo ya mpira. Mimi niwaambie tu kwamba Pemba sasa hivi tunajitahidi kutaka kuikuza kimchezo na lazima tufanye mambo kama haya mazuri. Nadhani ni mara ya kwanza katika uwanja huu kuweza kusherehesha kama hivi na ikaweza kaa ligi imepata hamasa. Mimi nimesema kwamba nimeweza kuwapa hamasa kisiwani Pemba ili kimichezo. Sisi kwamba tutambue Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, kipenzi chetu, rais wetu, ameandaa na hata katika serikali yake kuu kaweka wizara ya michezo. Lakini vile vile tunashangaa kwamba michezo ya Afrika Zanzibar hii ni ndondo, lakini unaweza ukasema kama ni premier, yani kwamba mechi ya ligi kuu Zanzibar. Kwa maana naamini tumefanya vizuri.
Wapinzani walikuwa mzuri na yeye ndo kaheshimisha fainali. Naamini without ya yeye, kama ingekuja timu nyingine ingekuwa fainali moja ya hovyo sana. Lakini nimependa sana mpinzani ambavyo kafanya. Tumefanya goli mbili, kafanya comeback. Nimefurahia sana kitendo cha kufanya mpinzani. Au ubingwa kwangu kawaida, kwa sababu sio mwanzo, ni mwendelezo wa mabingwa. Natoka kwenye ubingwa, nimekuwa kwenye ubingwa mpaka sasa hivi ubingwa. Niliahidi kwenye mkataba wangu kwamba mimi naleta ubingwa. Kwa hiyo kwa vile ubingwa umekamilika, mimi sina kusema, labda mashabiki ndio mkaulize. Mimi furaha yangu ya ubingwa inaendelea toka nazaliwa bingwa mpaka hapa nilipo bingwa. Mashabiki wa Big Night naambia kwamba wajiandae. Hatuwezi kumla ng'ombe maskani, ng'ombe analiwa hoteli. Hii mali inaendelea kumaza sherehe Fundu Lagoon. Kwa hiyo tunaomba mashabiki waje Fundu Lagoon kula raha za Big Night. Maandalizi makubwa, zawadi ndogo sana. Unajua, kwa sababu sisi ambao tunaandaa timu tunapoteza hela nyingi sana. Kwa hiyo unakuja unatupa kigombe kibovu, hii inakuwa hairizishi. Mazawadi yaongezeke, tuomba.
Ulisema kwamba Jahazi ni hafifu na si mara ya kwanza kuweza kushinda hii timu. Hivi unaonaje, umeiandaliaje timu yake kwa mazingira ya baadaye?
Unajua bahati mzuri hii ni timu ya maskani, sio timu ambayo ina ligi. Hii tunacheza kama hivi ndondo, tukimaliza.